Na wanawake wengi hapo wanatamani hata wangekuwa na hiyo chance uko nayo. Ama unafikiria wapo?
Wako.
Mimi nimejaribu kuwa mwanaume mzuri na uone. Mtu kama huyu unasaidia aje?
Kusaidia ni ngumu.
Kuna time yote hadi maid nimekuandikia, huwezi sema ulikuwa unafanya house chores. Maid umeandikiwa, umepewa. Siwezi sema kuna kazi zingine mingi kwa nyumba. All you have is uende uuze. Upange biashara yako, lakini akili haitumiki. Inakuruhusu uende ufanyie watu BJ kwa gari, alafu kuja unikisi nayo. Hiyo uchafu yote. Ni akili hauna ama ni nini?
Nilikuwa na satisfy sexually.
That is ati imekuja yote kwa sex.
Ningekuwa hapa.
Yani all you can think about is sex, no success. Hautaki success. Wewe ni sex. Una watoto wangapi? Si wawili?
Ulianza kana nataka watoto.
Ah, hadi watoto huko nataka. Ah, ndio maana ukaamua sasa ucheat vizuri.
Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. And most importantly, if you're joining us for the very first time, feel welcome, feel at home. And we are quite blessed to be having you guys, and we feel so much honored. You all requested for the guy. Now I've gone a step higher because in a situation where some things are not clear, I do my investigations and also bring my witnesses on board. You know the man, you know what happened. Now it was a very sad story where the guy sacrificed a lot, but in return you saw what happened. I've called one of the ladies mwenye wanauza hapo because I also happen to know that place vizuri sana. Na karibu sana mkubwa, and thank you for honoring. Na nimesema bibi bado asikae huko kwanza because we want to know some truth zenye I believe as a partner there are some things we should always know. Hatukufungulia mtu biashara, it's good to track down. Are they doing it? Ama unawafungulia tu na unawaachilia? So mkubwa, there is so many questions people asking. Na maybe mimi nitakuuliza yenye nauliza kila mtu. Probably when you meet a lady, there's something that drives you to that lady. Kitu ilifanya umempenda. Mmekaa na yeye up to now. Safari imekuwa aje? Ama ulimpata aje ndio mkafika pale mko leo hii?
Okay, tulikutana this restaurant I frequent in town. So she happens to be a waiter there. Yes, so nimeenda kwa hiyo restaurant mara mingi. Hupenda sana kwenda kula lunch. So, kwa hiyo harakati ya kuzoea kwenda hapo, na she used to serve me. Na pia umejua ukiwa mwanaume mahali umeenda kama restaurant, kuna wale favorite unasema, I would like somebody to serve me or so and so is there. So alikuwa ananiserve mara mingi. So ilifika point pia mimi venye ananiserve, the way she carries herself, I decided to try my chance. I tried my chance and she gave me the chance. Yes.
Na mmekuwa mkiishi aje? Have you been living good life? How has she been?
I know kwa between a man and a woman, if you're living as a husband and a wife, hamwezi kosa shida. Lazima mwage once and a few times. Lakini hizo ni vitu ziko normal kwa marriage. So hazikuwa ziko that very yenye naweza sema zinaweza fanya leta kitu kama sahii imekuja. It didn't ring in my mind something like this can happen. Haikuwa kwa akili yangu. Yes, until this happened.
And how did you settle for chemist kuenda nini?
Okay, because you know my brother anafanya kwa hizi pharmaceutical companies. So he had a good idea because even where we stay kwa hii area hakuna chemist. We have to go, people have to go somewhere else. So this is a good opportunity. Even though yeye hakuwa anataka chemist, yeye alikuwa anataka boutique. But for me, I realized there's no chemist around here. That's why I settled for a chemist, because even my brother is well versed in pharmaceutical, in medical. So that is why I decided, since anafanya huko, na this would give us a very good chance. Then I decided I settled down for the chemist because iko karibu pia na nyumba, nyumba iko mbali. Yes.
So ndio kila kitu, resources za chemist ni wewe ulinunua kila kitu?
Yes, it is me who funded the chemistry thing. Yes.
Boutique alikuwa anataka wapi?
Alikuwa anataka mali, alikuwa anataka sehemu alikuwa anaitaka, ni sehemu it required a lot of resources. That is down the highway, TRM Thika Road.
Wapi? TRM.
Yes.
Taka boutique ndani ya mall ama nje?
Anataka boutique ndani ya mall.
Eh. Ndiye alikuwa hata anasema ile time akisema ati yeye ni boutique alikuwa anataka.
Yeye ni boutique alikuwa anataka. So you see, with the boutique there's a lot of things required. Yeye mwenyewe ni kama hakuwa anaelewa, but me had different vision because I knew with the chemist there there would be a good chance to make a good profit and maybe to see how it goes. Yes.
And family wise, how do you cope with your children, their family, nini?
Family hamna shida, watoto wako wanaendelea vizuri, huo mwingine anaenda shule, yeah, iko sawa.
Their family.
Their family. So you know, yeye amelelewa na single mother. Yes, mamake ndiye alikuwa ako naye. Mimi nikiwapata, the only person I know in their life is the mother. So that is a single mother. So hatuko vibaya. Najua hadi mamake ako na namba yangu. If there's anything na anaweza piga simu yangu. There's no problem there. She has a brother, and the same brother pia mimi bado ndio mimi hulipa school fees. I chip in in his education.
University ama wapi?
Ah, sahi ako high school.
Go high school.
Yeah.
You are the one paying.
Yes, I pay school fees.
Full.
Of course, yes. Sasa sahi ako karibu kumaliza. This is the last year yenye wanafanya, anaenda kufanya form 4. Yeah.
Eh. Kwani shida yake ni nini? Yenye appreciate hizi vitu zote.
You know, now that I can't tell, that ni yeye mwenyewe anaweza sema. Me, I've tried my best, I've done my part. So kenye yeye inamdrive kufanya hiyo kitu ni yeye mwenyewe anaweza jiongelelea, sio mimi. Me, I believe I've done my part as a man, and I was still doing it until that day that this story came.
Na vile ulimfungulia chemist, does it bring any income?
Yes, it's not going at a loss, but the income is pole pole. No, it has not taken long since we opened it. So sio mbaya vile, but it's not still venye mali tunaitaka. But you know, something like that, it's a continuous progress. Juu watu wanazidi kuijua, so profit haijafika maximum venye mtu anaweza taka, but that is a progress.
Do you track down how she works hapo?
Yes, that I do end of the month. Yeah.
Unangoja hadi end month ndio unaangalia.
Okay, you know, you have to do the inventories, but the bigger part of it I do at the end of the month. That's where we sit down, see what happened here, this is this, what is not going on. Yeah.
And is this face familiar with you?
Yeah, when wakati tulikuwa tunatafuta nyumba, nilikuwa natafuta nyumba mahali pa kurent, kuweka hii shop, I happened to have met her. I think she also has a shop next there. That since then I've never put any interest in kujua nini inaendelea hapo.
Mami, umeona hii sura vizuri?
Hii sura nimeiona. Kuna wakati alikuja kwa shop yangu kuulizia kaa kuna vacant, nikamwelekeza pali penye walieka chemist sasa.
Mko line moja, right?
Tuko line moja.
Nasema hivyo because I know this lady na najua hiyo line vizuri. Mko hapo, we ni wa uji, right?
Mimi ni wa Uji Power.
Kuna M-Pesa, kuna chemist, whichever whichever.
Na kuna salon alafu hiyo chemist yao.
Ningepata wa salon bado ningeleta juu hapo ndio kuna kongamano yako. Unajua bibi ya huyu vizuri, right?
Kabisa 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 kabisa.
Anafunguanga duka saa ngapi?
Hii hufungua kitu saa 4, anafunga saa 8, yani hufungua late na kufunga. Afunguangi mapema. Saa 4 anafunga saa 8. Saa 4, saa 8.
Uko aware of that, mkubwa?
I'm not aware.
According to you, in your own setup kwa brain ulifikiria hii chemist yako hiyo inafaa ifunguliwe saa ngapi vile wewe, if you are the one running it?
If I'm the one running it at the end, by 8 it's supposed to be open. Inafaa kuwa imefunguliwa.
Closing?
Closing inafaa na close by let's say at 9 p.m.
9. Kuna at 8 anakujanga?
Hapana, panashindanga paka pamefungwa mara mingi, saa inafunguliwa hapo saa 4.
No, kitu tunaongea, the elephant in the room. Is there mtu mkujia na gari hapo?
Kuna jamaa fulani mbaba mzee hivi au kuja na pickup ya black hivi. Hiyo pickup ikisimama hapo, immediately tunaona huyo madamu wa huyu ametoka chemist, amefunga, ameingia hapo ndani kwa pickup. Saa mi kulingana na mi venye nimesikia watu wakisema, watu walikuwa wanasema na ni ukweli hadi mi nimeona. Hiyo pickup ikikuja, madamu anaingia ndani, wanaenda nyuma, huko nyuma nyuma ya duka yetu kuna parking. Wanaenda hapo nyuma ya parking. Wanaenda wanafanya mambo yao, wanamaliza, madamu anarudi. Hata juzi kulikuwa na hii incident imefanyika, madam mwingine akitoka choo akapatana na yeye akifunga trouser, akitoka kwa hiyo pickup akifunga nini trouser, akitoka hapo. Hata wewe si unaelewa nini ilikuwa inaendelea hapo.
Kubwa hiyo wewe hizi vitu zote.
Ah, sinakwambia saizi nazipata sasa.
Tabia yake kwa kuuza kwa duka inakaaje?
Hata usiongee. Huyo madam si yako rude. Customer unaweza pata customer ako hapo, lakini wenye anamuongelesha vibaya hadi unaweza shangaa. Unaweza pata mtu amekuja hapo anamwambia ni uko na dawa ya kichwa, hata ana kazi yake, sijui ni TikTok ama ni wapi anashinda, ako tu kwa simu na kuongea rude. Mara unampata ni kujipaka lipstick, makeup, uogojea amalize kujipaka ndo ahudumie customer.
Mkubwa, kuna siku ushaikaa hata na yeye hapa akiuza vitu monitor? Because even people complained one.
Tukifungua nilikuwa nakuja, but ikifika mahali sasa nilirealize ameanza kushika, then I let go, nilitoka. Juu mimi pia niko busy eh.
You're the one who trained her.
So wakati nilijua sasa amejua mambo, si nikamwachia duka, duka si ni yake sasa, yeye ndiye aendeshe vizuri. So ukishafanyia mtu training mpaka najua mambo mingi, uko na haja tena ya kwenda hapo kila siku? Si pia mimi niko na kazi yangu ya kufanya. Sasa ndio maana siendangi hapo kila saa unless there's something serious that I
Watu walisema mbona unachukua mtu unaona kama hakupita vizuri. Acha nitumie hiyo term. Unamwachia chemist. Unataka auwe watu.
Sikuua watu. Ah, ndio nimekwambia alifanyiwa training. So mambo yake ilikuwa ni sales. It's not mahali watu watakuja ati anafanya anaenda kudiagnose mtu ako na ugonjwa gani. Hapana, yeye yake ni kuuza madawa zile basic zenye ziko kwa chemist ya kawaida. Hii si ya kutibu mtu. Either wewe uende kwa daktari akwambia ende ununue hii uende kwa chemist akuuzie.
Da.
You don't require much education for that, si ndio? But I believe nilikuwa najua atafanya kazi vizuri, but ni kama yeye alikuwa na mpango zingine yenye mimi sikutarajia.
Hata niitiwe tu madamu, hata mimi nione hizi mpango. Akaona ongeanga na watu vizuri hiyo hiyo.
Hayuko in good terms na watu.
Tu akuje. Mambo mami. Keti tu katikati hapo, keti tu hapa. Hata nipate tu kwako uniambie shida yako ni gani mzee man? What is the problem with you? You have a good husband. Shida ni nini ama shetani alikuingia? Ama what is the problem with your husband yenye lazima umwaibishe kwa kazi?
Takwambia unajua si kama kitambo before hadi nimzalie. Hata kitambo alikuwa na time yangu, angenipeleka out, tungeenda places, tungeenda walks. Unaona hiyo attention alikuwa ananipatia kwa wingi, but tangu tuzae, God, aki hajakuwa akinipatia attention, na imekuwa ikiniuma. I've been trying to talk to him, lakini ananiambia anachoka. Sasa mimi hadi nikashindwa venye nitafanya. Alafu there's this man sasa ndo kani approach. Sasa juu nilikuwa naumia inside, na plus alikuwa ananipea attention, so nikaona why not, but I regret whatever I was doing.
So huyu mzee anakupatia attention.
Na pesa.
Upate, unataka pesa gani? So umefunguliwa mkubwa, how much did you use to open your chemist roughly kama unakumbuka?
Hasa nikifungua hii duka leo I had to take a loan. Nilichukua loan karibu ya 300 ndio nifungue hii.
300.
Yes, ndio mambo iende mzuri, sikuwe na mambo mengi. Lakini huyu ni kama bado hizo stori zote, na anajua nilichukua loan, si ati hajui. Na ni kama hii yote haoni.
Mami, 300 ni pesa kidogo.
Hapana.
Nani anasomesha brother yako?
Ni yeye tu.
So unaona watu kama wewe utafanya nini?
School fees ya brother yake ni how much?
Yeah, I pay like the last one I get paid to the school, that is what 4,000, 45,000.
45,000.
Yes. Najua bado wamerudi half term. Yes. So bado you have to send fare. Lazima umtumie fare arudi. Akikuja na akirudi na bado lazima ufanye shopping.
Okay, pesa ni nini? Hata mimi unajua sasa sijui.
So nashinda ni pesa gani yeye anatafuta? Madam, ni pesa gani unatafuta?
Sasa ili ufunge chemist pale unafaa na unafunguaga chemist saa ngapi?
Saa 1.
Ni ukweli mami anafunguaga saa 1?
Unadanganyana kabisa.
We nyamaza, na sijui nini unaongea hapa.
Acha kudanganyana, kwa nini unadanganyana?
Nyamaza.
Ni uongo.
Hii ni mambo yangu na bwana yangu, usiongee, msijui unaongea nini.
Saa 4. Anafunguanga saa 4.
Saa 1 usimsikize, achana na huyu.
Mbona unamwambia nyamaze kama anaongea uongo?
Anaongea vitu hazieleweki.
Si tunaelewa. Anafungua saa ngapi?
Saa 4.
Kufunga
Anafunga saa 8.
daytime.
Uongo, uongo, si saa 8.
Eh, anafunga saa 8, anakujiwa hapo na pick up. Tunaona mtu hapo ameenda.
Usimsikize, anadanganya kila wakati.
Eh.
Unaona venye ni ngumu, wewe umefungulia mtu shop afanye kazi, familia endelea vizuri, lakini unaona mambo anafanya. Nimekufungulia duka ufanye vizuri. Sasa unasema ati sikupei pesa, ati you needed more money. Hizo pesa umezipata? Na kama ungekuwa unazipata, ungekuwa unafanya shughuli ya bro yako. Pesa ndizo amekupea, amekupea attention. Ako na wakati wako. Mimi nimekufungulia duka ufanye kazi, fungue saa 2. Wewe kumbe uko na mambo zako zingine. Pesa amekupatia zimekusaidia? Ama hata saizi unazihesabu uko nazo? Are they there? Uko na hizo pesa zinafanya kazi?
Ana.
Hmm? Umefunguliwa duka. You know the situation with your family. Bado hiyo huwezi weka mbele na ukuwe mwanamke mzuri. Kama ungekuwa unataka pesa mingi na mimi nimefungua duka, si ungekuja uniambie nahitaji hii na hii. Hata kama mimi ndio sifikiri, nyumba ilipwi, nyumba ilipwi, sinalipwa.
Nimekwambia, nilikuwa nimekuongelesha. Kuna mahitaji zingine mtu ako nayo.
Kama nini sasa? Mahitaji gani? Inahitaji pesa ngapi? Watu wanateseka wapo nje na wewe umefunguliwa duka na bado huoni. Unaniambia unataka attention. Tuko na familia. I have to work hard. Lazima nitafute na lazima nitafute zaidi. Ndio uendelee kuishi maisha ulikuwa unaishi. Hapa uko na audacity kuja kuambia watu tu unahitaji pesa mingi. Pesa mingi ufanyie nini? So hiyo pesa mingi ulikuwa unapata kwa huyo jamaa iko wapi? Unaweza iweka hapa tujue. Iko mingi.
Hapana.
Hapo akili umetumia wapi? Sherati tu, hakuna kitu hapo. Huwezi kuja kuambia watu ati ni pesa uliokuwa nayo. Si ung'ang'ane na hii duka yako utengeneze pesa yako. Lazima upanulie mwanamke mwanaume mguu ndio upate pesa. Si ungeenda kwa Inangi ukafanye kazi na hao wengine. Hmm? Hapo kuniambia sikupay attention. Attention gani unataka? Watu wanateseka huku nje, wewe bado unaniambia attention. Ushazaa watoto wawili, familia ndio hii. Lazima tujengee watoto future mzuri. Bado uko na furaha kwenda kwa gari ya wenyewe tunaenda kufanya sijui nini. Naona wanawake kama hawa sasa. Umepewa chance ndio hii, tumia vizuri. Kuna mtu angepewa hiyo duka sasa angekuwa angefika mbali sana. Mimi hata nimekupea time, fanya kazi, hata sikufuatilii, bado uone. Ningekuwa nakufuatilia hapo ungekuwa nasema huyu mwanaume hata anipe amenifungulia duka lakini ameshinda tu hapa na mimi. Mimi nimekupea chance, fanya kazi, ndio hiyo. Ungekuwa nasema kuna wateja ingekuwa na make sense. Utajitetea aje hapa sasa? So utakuwa hiyo pesa ulikuwa unapata italipa school fees. Ilikuwa inalipa ya bro yako. Na hata kwenye mtu akiwa mgonjwa, hata kuka kwa mgonjwa, bado mnanipigia simu. Kwa nini mpigiange huyo jamaa?
Mamako kuna namba yake? Hana namba yake. Na si ungempea vile yangu mamako ako naye. Si ungempea huyo pia aendelee. Hmm? Attention, attention. Ni kama utakaa kwa nyumba ukule attention. Tumia akili mwanamke. Kuna wanawake wengi hapo wanatamani hata wangekuwa na hiyo chance uko nayo. Ama unafikiria wapo? Mimi nimejaribu kuwa mwanaume mzuri na uone. Mtu kama huyu unasaidia aje?
Kusaidia ni ngumu.
Kuna time yote hadi maid nimekuandikia, huwezi sema ulikuwa unafanya house chores. Maid umeandikiwa, umepewa. Siwezi sema kuna kazi zingine mingi kwa nyumba. All you have is uende uuze. Upange biashara yako, lakini akili haitumiki.
Sasa unataka aje mami? Kama hizi ndio tabia zako, unataka aje?
Niudhi sana haya.
Tunaweza ongea, settle vitu.
Hakuna kitu tumeongea. Wewe na huyo jamaa yako kama kuna tension mingi ya kupea, mimi naye sina hiyo muda kwa sasa. Kuna muda ya kujenga familia yenye umekataa tujenge. So fanya hivi, wewe fanya hivi. Unaona huyo jamaa na hiyo pick up yake, muendelee na hiyo maisha. Pay attention, alipie brother yako school fee. Yaani ile kenye nilikuwa nafanya, enda ukamwambia hapa, si atafanya. Si ataweza. Enda kufanyia. Mimi hii namaliza very soon. Mimi hakuna kurudi nyuma. Mambo trust ikisha kosekana, hakuna kenye naweza fanya. Watoto wangu ni wangu, nitawalea. Wewe na huo jamaa wako endeleeni na hiyo biashara yenu, mimi siko hapa, na usirudi kwa nyumba yangu. Sijaribu hata kukanyaga hapa, na usijaribu kufuata watoto. Watasoma, wataenda shule. Hata mimi niko na watu wa kwetu, nafaa kuwasaidia, lakini hukuona hiyo. So hiyo maisha yako, endelea na hiyo maisha yako bro. Asante kwa hii story. Unless you have any other question for me, mimi sina kitu ya kusema ingine. Yeah, asante sana.
Thank you for coming. Na naona hiyo ndivyo.
Sawa. Thank you.
Wewe usaidiki mami. Badala ufanye biashara kama mwenzako hapa anafanya tu biashara vizuri.
Sasa mbona hizi nini umeanza kuleta?
Wewe unafanya nini? Unawekewa kazi, unacheza unacheza, unajua huku nje hakuna wanaume.
Wewe mbona unaingilia maisha yangu? Si uachane na maisha yangu.
Huku nje hakuna wanaume.
Si ujaribu kutafuta familia.
Umepata mwanaume mzuri anakuwekea kazi, anakupea kila kitu, lakini bado unaenda nje. Sasa wewe utasaidika aje?
Wewe mbona una huyo bwana? Una huyo bwana? Unaniambia nini hapa?
Ah, heri mimi sina, lakini niko na akili.
Hakuna haja hata mkworo, hakuna haja.
Niko na akili, niko na wewe hizo dawa za nyono zanga umezitoa Kitui.
Ujinga tunatengenezea watu, watu wanaharibikiwa na tumbo nini? Oh, hebu niache, niache mimi.
Mtu anakunywa anaenda anaumwa na tumbo.
Oh, nini hizo naongea?
Mtu anameza P2 anazaa triplets.
Wewe umejiona kwanza, umejiona.
Ah, mi nimejiona, mi niko sawa.
Ni sawa, si utafute bwana, tafuta familia.
Mi sitegemei wa baba, mi sitegemei wa baba hata kidogo. We
Unasema utegemea ulikuwa unataka huyu mwanaume utamthreaten.
mwanaume mgani? Mgani? Mgani?
Si nimesikia story yako na mama fulani hapo.
Ha, ha, mimi.
Eh, wewe ni wewe.
Oh, na zako venye zimetambaa huku area nzima, zimejaa kujaa kila mtu.
Ni sawa, ni zangu zinajulikana. Maisha yangu, achana na maisha yangu.
Hata wewe shughulika, enda ushughulikie bwana yako. Acha nikwambie, umepoteza chance, umepoteza chance.
Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi.
Umeachwa, sasa umeachwa na nini?
Hapo niache, live my life alone.
Umeachwa na nini? Ah, heri mimi, heri mimi, heri mimi.
Achana na mimi.
Waache kama hivyo ni mkubwa, mimi sidhani na hiyo kelele.